Nichangie wizara hii ya madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasikitika sana baada ya kusikia taarifa ya wizara hapa kwamba bado inazungumza swala la STAMICO kuendelea kuwepo kama shirika la serikali la kusimamia madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, STAMICO tumezungumza kwa muda mrefu sana ndani ya bunge hili. Kamati mbalimbali zimezungumza juu ya udhaifu wa STAMICO, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba imeshindwa kusimamia rasilimali za madini Tanzania. Lakini leo tunasikitika kuona kwamba mpaka leo serikali bado imeamua kuilea STAMICO kama shirika la madini wakati inatuingizia hasara katika nchi hii, imeshindwa kusimamia madini yetu ya vito na madini mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba nipate taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba kwa nini serikali pamoja na STAMICO kuliingizia hasara taifa hili bado mnaendelea kuibeba STAMICO. Hilo la kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili nizungumze swala la kuongeza thamani za madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzangu wamezungumza hapa kwamba Tanzania tuna tatizo kubwa, madini yetu hayachakatwi hapa Tanzania eti kwa sababu kwamba zile mashine zinauzwa bei mbaya, na kwamba sababu nyingine inatolewa kwamba zile mashine ni kidogo zinahitaji utaalamu. Lakini jana na juzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya viwanja vya Bunge tunayo mashirika mbalimbali, kampuni mbalimbali za watu binafsi wametuonesha mashine hapa. Zile mashine ni bei rahisi sana. Serikali ingeamua kama kweli ingekuwa na nia ya dhati ya kuchakata madini yetu Tanzania ili yaweze kutoa ajira kwa Watanzania, ingeweza kununua zile mashine. Ni bei rahisi sana, tumeambiwa hapa nyuma hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo niombe serikali kwamba iwekeze kwenye kuchakata madini, madini yachakatwe Tanzania, Tanzanite ichakatwe Tanzania. Wakati tunapitia taarifa ya Tanzanite, Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzanite imetoa ajira kwa kiasi kikubwa sana mji wa Jaipur kule India. Mheshimiwa Mwenyekiti, zaidi ya watu 600,000 wameajiriwa katika mji wa Jaipur kule India kupitia madini ya Tanzanite ambayo yanatoka Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo la ajabu sana. Zile ajira zingeweza kutengenezwa hapa Tanzania, Watanzania wetu wakawa wamepata ajira kupitia madini haya ya Tanzanite, madini ambayo yanapatikana Tanzania pekee duniani. Niombe serikali, wakati umefika sasa wa kuhakikisha kwamba tunanunua zile mashine za kuchenjua yale madini ya Tanzanite, viwanda viwekwe pale Arusha na maeneo mengine, ili Watanzania wetu waweze kupata ajira na sio tunaenda kuwatajirisha watu wa nje. Zaidi ya ajira 600,000 kule India, Jaipur. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba waziri akija hapa atupe wana mkakati gani wa kuleta zile mashine kwa wingi za kuchenjua madini ya Tanzanite ili kudhibiti utoroshaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo kamati ya madini ya Tanzanite ilipendekeza ilikuwa ni ujenzi wa One Stop Center. Kuwe na eneo moja maalum ambalo madini yetu ya Tanzanite yaweze kuuzwa pale, yaweze kuuzwa kupitia mnada, yaweze kuuzwa kwa njia zingine. Sasa serikali imejipangaje kutekeleza agizo hili la pendekezo hili la kamati ya Tanzanite ambayo ilitoa, na Mheshimiwa Doto Biteko ulikuwa ni mwenyekiti wa kamati ile? One Stop Center Tanzanite mmejipangaje mwaka huu kuijenga hapa Tanzania ili madini yetu haya yasitoshe toshe, kwa sababu tunaambiwa kwamba madini ya Tanzanite huko nje yamezagaa sana kwa sababu utoroshwaji ni mkubwa. Ukienda kule Kilimanjaro kuna njia za panya nyingi zaidi ya 300. Sasa hivi tunashukuru kwamba serikali inajenga ule ukuta pale, imeweza kujenga ule ukuta, lakini bado yapo maagizo mengine ya kamati ambayo yalipendekeza. Tunaomba serikali kama kweli tuna nia ya dhati ya kuifanya Tanzanite iweze kuwanufaisha Watanzania, kwa sababu ni madini yanayopatikana Tanzania tu duniani, tungeweza kudhibiti zaidi. Bado utoroshaji tunaamini bado upo, kwa sababu wachimbaji wadogo wadogo kule wako wengi. Kuna leseni zaidi ya 800 pale zimetolewa, na agizo hili pia nalo mlitekelezaje kama serikali? Mheshimiwa Doto Biteko, Mheshimiwa Waziri, kulikuwa na agizo la kamati, pendekezo la kamati ya Tanzanite kwamba zile leseni zile ziunganishwe, kwa sababu leseni ziko nyingi, zimetolewa zaidi ya leseni 800 eneo dogo la Mererani pale Arusha. Serikali inatekelezaje agizo hili kwamba zile leseni ziunganishwe na wale watu waweke kwenye vikundi, hasa wale wachimbaji wadogo wadogo, ili kudhibiti utoroshwaji wa Tanzanite? Tunaomba maelezo Mheshimiwa Waziri, ukije utueleze kwamba zile leseni 800 mmezicombine au imekuwaje mpaka leo. Jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kudhibiti haya madini ni jambo muhimu sana, kwa sababu haya madini Mheshimiwa Mwenyekiti yanapatikana Tanzania tu na eneo dogo tu la Mererani, lakini ukienda huko nje bei zake zimekuwa ni ndogo ukilinganisha Linganisha na uthamani wa madini ya Tanzanite, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukienda maeneo mengi ya India, South Africa yamezagaa kweli kweli na bei zimekuwa ni ndogo, mpaka kule Tucson Marekani bei zimekuwa ni ndogo kwa sababu yamezagaa sana. Kwa hiyo tunaomba serikali ili iweze kudhibiti haya madini, ideclare kwamba atakayepatikana na madini anatorosha basi aweze kuuawa, iwe nyara ya taifa. Nilikuwa ni miongoni mwa mapendekezo ya kamati ya Tanzanite. Sijui serikali imejipangaje kutekeleza. Tunaomba iwe nyara ya taifa kwa sababu ni madini ya kipekee yako Tanzania tu duniani. Mtu akikamatwa anatorosha ovyo ovyo huko ili sisi aweze kutunufaisha, basi ikiwezekana uawe. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri utekeleze hili agizo kwamba Tanzanite iwe ni nyara ya taifa kama nyara zingine, kwamba smugglers wachukuliwe hatua kali ili watu wasiweze kuzitorosha, nchi yetu iweze kuwa na manufaa. Jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ambalo naomba kuchangia hapa ni swala hili la kampuni hizi ambazo ni kampuni hewa. Kuna kampuni nyingi sana za Tanzanite zimeanzishwa. Ukipitia zile taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, ile kampuni ya TML nayo inamilikiwa na kampuni ya TML South Africa. Kampuni ya TML South Africa, Tanzanite South Africa nayo inamilikiwa na kampuni ya Uingereza. Kwa hiyo yani Tanzanite ina makampuni mengi sana, kampuni mama, kampuni dada hizi kama tatu, lakini wote hawa wanashughulikia swala moja la Tanzanite. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inakosa mapato sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wizara hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri na manaibu waziri ni watu makini sana. Chunguzeni haya makampuni hewa haya ambayo yapo, yameanzia pale TML Tanzania, kuna TML South Africa, kuna TML England, nayo pia ina kampuni mama nyingine huko. Kwa hiyo hizi kampuni kwa taarifa tulizokuwa nazo ni kampuni hewa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na zinakwepa kodi kupitia mauzo ya Tanzanite. Kwa hiyo tunaomba mzipitie hizi kampuni zote, ikiwezekana muweze kuzuia, msiziruhusu hizi kampuni kufanya biashara ya madini ya Tanzanite hapa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, madini haya ni madini yenye thamani sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri serikali ihakikishe kwamba inatekeleza hayo. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni swala la hili la madini ya Blue Sapphire. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania hii madini ya Blue Sapphire pale ukienda Tunduru yamejaa sana, kule Songea yamejaa sana.
Asante, yamejaa sana.